Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo tumeweza kuipata siku ya leo ni kuhusiana na kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude. Ifahamike Jonas Gerard Mkude kwa upande mmoja au mwingine ni mchezaji ambaye tunaona katika msimu huu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club basi umeweza kuwa msimu mbaya sana, kwa sababu ukiangalia ameweza kukutwa na matatizo mengi, hususan swala la utovu wa nidhamu. Tunaweza kusema Mkude ndiye mchezaji ambaye alikuwa katika first 11 ya Simba, lakini hakubahatika kucheza michezo mingi kama wenzake walivyocheza msimu huu. Tumeweza kumshuhudia ameweza kusimamishwa sana kutokana na swala la kuwa mtovu wa nidhamu, na mpaka sasa tunavyoongea uongozi wa Simba umepanga kuachana na kiungo huyu katika dirisha hili la usajili, kwa sababu ifahamike mkataba wake unaelekea umeisha, na Simba mpaka sasa hawajaweza kumpatia mkataba mpya. Na taarifa ambazo tumeweza kuzipata, taarifa za kuaminika kutoka ndani ya uongozi wa Simba Sports Club zinasema kwamba Simba wana mpango wa kuachana na Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, na nafasi yake itachukuliwa na mchezaji kutokea nchini Uganda aliyekuwa akicheza katika klabu ya Al Masry ya nchini Misri. Huyu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Khalid Aucho. Khalid Aucho ameweza kuingia katika rada za Simba, ni kiungo mkabaji, kiungo ambaye tunaona kwa upande mwingine anafanya poa sana na ni mchezaji katika timu ya taifa ya Uganda, basi anapata nafasi ya kucheza katika first 11 ya Uganda, na Simba wameweza kuingia katika rada za kumsajili kiungo huyu ili aje kusaidiana na Mganda mwenzake Tadeo Lwanga katika safu ya kiungo wa kabaji. Na Simba ili wamlete Khalid Aucho wamepanga kumwacha Jonas Gerard Mkude ambaye Simba wanaona kwa upande mmoja au mwingine basi ameshindwa kuendana na matakwa ya klabu ya soka ya Simba, ndio maana anakutwa na changamoto nyingi za utovu wa nidhamu. Ifahamike Mkude kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Yanga wana mpango wa kumsajili mchezaji Jonas Gerard Mkude, na taarifa hii tumeweza kuipata na tumeweza kuichambua kwa kina, kwa sababu ukiangalia kupitia kwa Yusufu Mkule, mchambuzi wa soka kutoka katika kituo cha Wasafi FM, kwa upande wake ameweza kusema kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude kwa sasa anawindwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Yanga wanaamini kwamba mchezaji Jonas Gerard Mkude atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kitakwenda kushiriki mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, kutokana na uzoefu ambao Mkude ameweza kuupata ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club katika mashindano makubwa yale ya klabu bingwa barani Afrika. Unawapa kiburi Yanga kumsajili mchezaji huyu kwa sababu ukiangalia Yanga wanakwenda kushiriki mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na wachezaji wazoefu na ligi hiyo, na Mkude ameweza kuingia katika anga za Yanga Sports Club baada ya Simba kupanga kumwacha mchezaji huyu, na mpaka sasa tunavyoongea Yanga wameweza kukamilisha sajili za wachezaji saba kutokea nchini Tanzania na wengine nje ya Tanzania. Tukienda kuongelea sajili hizi saba ambazo Yanga wameweza kukamilisha, basi wameweza kumsajili Ibrahim Ajibu kutokea Simba Sports Club, wameweza kumsajili Fiston Mayele, na siku ya leo tumeweza kumshuhudia Fiston Mayele ameweza kutua nchini Tanzania na tayari ameshakutana na viongozi wa Yanga Sports Club akitokea katika klabu ya soka ya AS Vita. Ifahamike Yanga ameweza kukamilisha usajili wa Juma Shabani kutokea AS Vita, Heritier Makambo kutokea Horoya, Yakubu Mohamed kutokea Azamu ni beki wa katikati, Eriki Johora kutokea Egnoa ya Burundi, lakini mchezaji huyu ni Mtanzania, ni golikipa Eriki Johora, na Dickson Ambundo kutokea Dodoma Jiji na David Bryson. Na jina la Jonas Gerard Mkude kwa sasa limeweza kuwekwa katika orodha ya wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kwa sababu ni mchezaji mzuri, mchezaji mkongwe na anazijua mechi kubwa na ni mzoefu wa mashindano makubwa yale ya klabu bingwa barani Afrika. Wenyewe GSM wanavyokuambia wamedhamiria kufanya makubwa sana katika msimu ujao. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na wachezaji wazuri, wachezaji makini. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako, unaishauri vipi klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na swala la kumwachia Jonas Gerard Mkude, kwa sababu ukiangalia nafasi yake atakuja kuchukua Khalid Aucho kutokea nchini Uganda. Vile vile mchezaji huyu Jonas Gerald Mkude anahusishwa kujiunga na klabu ya soka Yanga. Kama ni mdau wa Yanga, tuambie kwa upande wako usajili wa Mkude unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Kisha dondosha maoni hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.